Hawaishiwi visa, hawaishiwi vimbwanga. Kila wakati wao wanahakikisha kwamba wanang'ang'ana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Sasa Yanga kama unavyojua walipeleka kombe lao kwenye mlima Kilimanjaro kwa maana ya kuonesha kwamba wamepambana kwa kiasi kikubwa sana. Hilo kombe linaenda kuwa kombe la kwanza la Ligi Kuu Tanzania Bara kupanda mlima Kilimanjaro, kombe ambalo jana Ali Shaban Kamwe alikuwa miongoni mwa watu ambao wao kimsingi walikuwa wanaongoza ule msafara kulipeleka lile kombe kilele cha mlima Kilimanjaro. E bana, kilele hiko ni kirefu zaidi barani Afrika ambacho kina urefu wa mita 5895 sawa sawa na futi 19341. Ndicho kivutio kikubwa sana kwa wageni wa ndani, na pale juu kabisa pamefunikwa na theluji kwa mwaka mzima. Lakini pia kuna vilele vingine kama vile Shira upande wa magharibi kikiwa na urefu wa mita 3962. Kuna Mawenzi upande wa mashariki chenye urefu wa mita 5149. Mlima Kilimanjaro ni miongoni mwa milima ambayo kilele chake hufikiwa kwa urahisi na kwa hiyo kuwa kivutio kikubwa kwa wapanda milima. Kiukweli hali ya hewa ni nzuri. Sasa Young Africans kwa maana ya kutuonesha wako serious katika hili, wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram dakika 22 zilizopita kuonesha kwamba kombe la mabingwa mara 30 likiwa kwenye mandhari ya kuelekea katika milima Kilimanjaro na bado hawajafika. Young Africans mara baada ya kuposti, kuna watu mbalimbali ambao wamefika pale na kumwaga makopakopa yao, lakini miongoni mwa watu ambao wamefika pale kucomment basi ni page ya Kafu, na hii sio page ya Mchafukoge, ni page ile halali kabisa ya Kafu ambao wame comment moto. Sasa chini sasa kuna comment za waja ambazo zimenifurahisha. David Sanjoro anasema oya, tunakuja huko tunawataka Mamelodi, hatujamalizana nao. Mwingine akasema msijisaulishe, lile la shuti la Aziz Ki ni goli asigoli. Lakini Mwami TZ anasema this is Young Africans. Lakini nimemuona mtu mmoja ameandika kitu kirefu sana, anasema nyie Kafu komasava mmetumise basi inshallah tunakuja kukiwasha inshallah, mabingwa tarajiwa wa CAF Champions League inshallah. Lakini mwingine akaja hapa akasema Kafu kumekucha kumekucha. Miongoni mwa watu ambao wamefika pale na kuandika komenti zao kwa wingi. Yanga bana wanaonesha kwamba wanaendelea kuweka thamani kubwa kwenye vivutio tulivyonavyo, lakini pili ni kuonesha kwamba kwenye kila kitu wao wakichukulia kwa udogo, wanawekeza kwenye kila kitu, kila kitu ambacho Young Africans wanadhani kinastahili kuwekezewa, Young Africans wanawekeza kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukaona paredi walilolifanya, sasa wanachukua kombe wanalipeleka kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa haraka haraka unaweza jiuliza kwa nini wanafanya hivi? Young Africans wanafanya hivi ili kuonesha maana halisi ya branding. Lazima ufanye branding, kila mmoja aweze kuona kwamba hiki unachokifanya kinaweza kikawa kina thamani kubwa sana. Wewe unasemaje katika hili? Nina mimi na kuhakikisha kwamba nitaweza kukupa taarifa hatua kwa hatua wapi Young Africans wamefika na wapi ambapo kombe la Young Africans lilipofika. Kikubwa zaidi ambacho mimi nitapenda kutoka kwako ni kuhakikisha kwamba una comment, una subscribe ili wa kwanza kupata taarifa pale ambapo taarifa zitakuwa zinafika mikononi mwetu. Na hii